Lagok anyun.
Na mchungie sisi watoto. Kongoi, kongoi, kongoi.
Leo ni siku ya Jumapili na tumeona mamake Rais William Ruto anaitwa Sarah amekuwa kwa kanisa na Minister of Interior Murkomen amewapea msomo ya kwamba wawache kuua vijana wetu. Huyu ni mama mwenye hako na hekima ya kwamba yeye ni mzazi, alibeba wale watoto wanauliwa. Mheshimiwa William Ruto, ile uchungu ile mama anahisi leo, wewe ungekuwa kama wale vijana wanapigwa marisasi venye unaambia polisi wapige vijana wanlege, au ungekuwa rais wa nani? Kama wewe mwenyewe ungekuwa enda kwa barabara upigwe risasi venye wewe mwenyewe una authorize polisi wao kuwapige vijana marisasi. Sisi tunataka kuambia Mama Sarah, ita kijana yako Mheshimiwa William Ruto, umweke chini, umwambie ache ujinga, akuwe mtu anaangalia mbele. Rais William Ruto ameanza kuwa na utoto kwa sababu huwezi ambia polisi piga vijana mkuu mmoja tupatane kotini. Mheshimiwa William Ruto, kama uko na masikio ya kusikia na uko na macho ya kuona, ungesikia kitu yenye mama yako ameongea leo kwa kanisani, na hiyo polisi wako ungeenda ukalishe chini, uambie kama vijana wanaenda kwa barabara, mwapee security, si kuwapiga marisasi, si kuua watoto kiholela holela. Mimi nataka kupongeza Mama Sarah. Mama Sarah, ita Mheshimiwa William Ruto umweke chini na umsomee, kwa sababu atakusikiza. Wewe ni mama yako ulimbeba kwa tumbo miezi 9. William Ruto ni kuna watu wachache wanasukuma William Ruto kuua vijana wetu. Aswa especially kuna mtu ametoka hapa kwa maji hapa, ametoa watu wengi kafara, tukisukumana ati huu tunapigania haki ya nchi, tukishauliwa anakimbia kwa serikali peke yake. Mtu ametoa kafara since 1997 mpaka 2022 mtu anatoa watu kafara. Mama Sarah, tunakuomba hivi, ita Mheshimiwa William Ruto mweke chini, ita Mheshimiwa William Ruto mweke chini na umsomee. Tunajua ya kwamba wewe kama mama mzazi atakushinda. Umpe advice kama mama mzazi, umpe advice kurani hii nchi. Amepakisha mwaka mmoja na nusu, tunamrudisha Sokoi. Kabla hatujamrudisha Sokoi, na kuomba Mama Sarah, na kuomba kwa heshima, tafuta huyu kijana yako, weka yeye chini. Naambia akina Murkomen ya kwamba hii nchi si yao, nchi ni yetu sisi wote. Kama anataka kuua vijana wetu, Mheshimiwa Murkomen, mtoto wako bado ananyonya, mtoto wako hata hajafika pipi tu. Heshimu watoto ya watu, heshimu watoto ya watu. Mheshimiwa Murkomen, uache ujinga na uheshimu watoto ya watu. Nyinyi ndio mna authorize vijana wetu wanauliwa kiholela holela. Leo mama mzazi, mama ya Rais William Ruto amewaambia ukweli, wacheni ujinga ya kuua vijana wetu. Mimi mama nakupea kongole na nimekufulia kofia. Mama, wewe ni mama mwenye uko na utu ndani yako. Wewe ni mama mwenye unajua uchungu wa kuzaa ni gani, lakini William Ruto ajui uchungu ya kuzaa ni gani. Ndio maana ana authorize polisi wapige vijana wetu wanleke. Mama, nakushukuru kwa ile ujumbe umetoa leo. Sisi kama vijana tumeshukuru wewe mama. Wewe mama uishi miaka 150 ili uadvise president mwenye anakuja kati ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na George Natembeya. Tunataka advice kutoka kwako. Wewe ndio tumeona mama unaweza peana advice mzuri kati ya Rigathi Gachagua na George Natembeya, sababu hao ndio viongozi wawili tunangojea warani inchi 2027. Mama, tunakushukuru. Hata gavana wa Trans Nzoia ameniambia nikuje nikwambie ya kwamba wewe ni mama uko na hekima na unastahili kupewa touch ya umama wote.
Mama President William Ruto.
Mama yake William Samoei Ruto. Mama, wewe uko na roho safi. Tunakuombea Mungu akupee miaka mingi ili 2027 ikifika, 2027 ikifika hivi mama, tunakuombea uhudhurie kuapishwa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ama George Natembeya, sababu hao ndio viongozi tunaangalia mbele na hao ndio watu wanakuja kuchukua usukani 2027. Tunaomba Mheshimiwa Mama Sarah usikose kukuja Kasarani siku ya kuapishwa wale viongozi.
Utatupea mawaida mazuri, utawapea mawaida mazuri ya kuongoza hii nchi. Kijana yako ni kichwa ngumu, hawezi sikia, lakini hao ni vijana, hao ndio viongozi wanaweza sikiza wamama wale wanawashinda umri. Na naomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naomba Mheshimiwa George Natembeya, sikizeni hotuba ya huyu mama ametoa leo. Msikuje mkaua vijana wetu jinsi Mheshimiwa William Ruto anaua vijana wetu. Tunaomba wewe mama uishi miaka mingi, Mungu akuzidishe miaka mingi zaidi, ili 2027 gavana wa Trans Nzoia akiwa pale Kasarani akikula Biblia ukue pale, ama Rigathi Gachagua akikula Biblia pale Kasarani ukue pale, sababu hao ndio viongozi wawili tumeona wanaweza kupewa flag bearer ya opposition side. So sisi tunashukuru mama kwa hotuba yenye umetoa leo, na tunakuombea. Ni mimi kama last born wa Riggy G na kuombea uishi miaka mingi. Mungu kama unasikia, pea huyu mama miaka mingi aishi ili aone vitukuu na vitukuu na vitukuu zake. Asanteni sana Wakenya, na Mungu aweze kuwabariki.